Hello, hello guys. Good morning, good evening, or good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, big up. Guys, leo sijapost chochote na nikipotea YouTube sometimes nakuanga kule TikTok. So kwa wale maybe wanataka tu vibe kule TikTok, nakuja. Yes, majina yangu ni yale yale, Doreen Khavetsa kule TikTok. Profile picture ni hii bado yenye iko YouTube. So kwa wale ambao usiponiona huku YouTube najua niko TikTok. So guys, hii kitu sijaiweka vizuri. Leo kumekauka. Watu wanashindwa ni aje, hakuna update, kwani kunaenda aje kwa Senior Dave team leo kumekauka, ni kunoma. Na nataka niwaambie hivi guys, hii mission haijakuwa rahisi na haitakuwa rahisi venye watu wanafikiria, maana bado mambo bado, na mjue saizi target ni nini? Kupata nani? DCI ama tumuite aje? Target ni kupata Charles na kupata Ibrahim. So guys, hii kitu haitaki kurush. Unajua, sijui niseme ama ni, kwa Kiluhya wanasema chungu upasuka wakati imefika kwa mlango, ama mayai inapasuka ikiwa imefika kwa mlango. Wakati unaenda kumalizia unapata mambo inaharibika. Guys, hii mission si rahisi venye mnafikiria. Mnaweza dhani wanamaliza, kumbe ndio kuanza. So iko hivi guys, eh. I just want to make an update kidogo tu kwa wale ambao maybe wanauliza kunaenda aje. Hiyo mission imekuwa ya spiritual sana sana, wacha tuseme hivyo. Imekuwa mission ya mambo na kiroho, mambo na kiroho, haijakuwa mambo na mwili, no. Juu ingekuwa mambo na vita vya kimwili, basi hakungekuwa na pastor. Then another thing, Apostle yuko kule guys, as you know, he's a man of God na ni mtu wa yani akisema amesema. He's Joshua, you know him. Yes, Apostle Joshua is a man of his words. Na mjua akisema kitu amesema. So iko hivi guys, eh. Na mjaona Apostle Joshua, mjaona Senior Dave team, mjaona kina Bravo, mnajiuliza kukoaje? Mjue Bravo wakati wa mwisho akishikwa, hii kitu ni tricky kidogo guys. Wakati wa mwisho akishikwa, mliona aliombewa na that spirit iliamua kufanya ni kuleft. Then kuna zile pesa zilichangwa kidogo. I'm very sure katika ulimwengu wa kiroho shetani anajua hizo pesa zilichangwa ni za nini. So ni pesa za kumtolea dhabihu. Guys, msikue hivyo. Hiyo dhabihu wacha tu watoe. Wacha watoe. Wakimtolea kama ata refund that amount, itasaidia mtu, itasaidia watoto mahali, maybe mtu kwa street. So wacha wamtolee. So shetani ashajua ni nini inaendelea, na mkae mkijua there are those evil spirits, ama wacha tuseme kina babu, waganga, mavingumu hawako at peace cause wanajua wamepoteza nani katika ufalme wao, cause hao watu wamekuwa na cheo kule, so hata kama ni wao, of course wanaweza pigana vita vya kiroho which is not good. Ati wanapigana na Senior Dave, hatutaki hivyo. So kitu yenye nimeona hapa, it's like Apostle wakati ameomba kuna mambo amereveal, so hii mission it's better tu waifanye wakifuatilia vitu zingine wasipost na wasipost, yani wasiweke kwa kamera maybe before wajaendeleza mission, na mjue wezi tafuta nani kwa kamera, wezi post ati wamepata Charles kwa kamera na wajampata. Of course lazima watafute Charles na Ibrahim alafu wawapate. Wakipata Charles na Ibrahim alafu sasa ndio wapost. Juu huwezi sema ati tunaenda, unajua hata kama wataleta video kuonesha kuwa wanaenda, hiyo kitu itakuwa ilifanya nini, ilisha happen. Juu once umepost kitu ati mnaenda na mko njiani, maybe mission haiko accomplish. Amjui Bravo aliacha kina nani kule wakiwa na Charles na Ibrahim. Then Bravo kushikwa, mjue target ilikuwa nani? Bravo ashikwe. Juu Bravo angeshikwa ange reveal a lot. Cause target ilikuwa washike nani? Elvis. Wakishika Elvis na Champe aoneshane kwenye Bravo ako. Bravo akipatikana aoneshane kwenye kina Ibrahim wako. So guys, saa hizi ni huyu nani akuwe sawa. Maybe unajua tena alikuwa mgonjwa, vitu zingine maybe watasema kwa kamera. Wacha tuseme Bravo alikuwa mgonjwa, labda alichukuliwa hospitali, vitu zingine maybe watasema. Nikisema alikuwa mgonjwa, mnaelewa nini ili happen. Ndio huyu jamaa akubali kutii ni nini ili happen. Si hata nyinyi mliona wako wana sweat bure. So kuna mambo iliendelea behind the camera, na mliona kina Elvis venye walikuwa na react, wanamtandika tandika, na hata Apostle hakufurahia, Freddy hakufurahia. So yeye ndio nafaa kuwe sawa, Bravo akuwe sawa kwanza, ndio washughulikie wale watu wengine. Bravo akuwe kisawa sawa upande wa kuongea, upande wa kutembea, upande wa memory, arudishe memory. Once ameombewa memory inarudi.
Once amepona, maybe pali alikuwa anasikia maumivu, atatembea. Hakuna venye mtabeba Bravo ati anaenda mission. No, inafaa atembee na miguu yake apeleke. Then the funny thing, hatuwezi jua kule kwenye Bravo aliacha wakina nani na wako wapi na wanafanya nini, ama ni watu wa aina gani. So far I thought hii mission wakienda kule watapata hawa watu wako armed vibaya sana, but who is God? Imagine kwa wale hata kina Freddy walikuwa wanaangusha, sikuona mtu akiwa hata na silaha yoyote isipokuwa ni mambo na ushetani tu. Hmm? Mliona hata babu alikuwa na ile fimbo. Ule babu nani ni brother yake nani? Brother yake Mavingumu alikuwa na fimbo tu. So hao watu walikuwa wamejiaminia katika vita vya kimwili, vya kiroho, vya ushetani. Walikuwa wamejiaminia na nguvu za giza. Hawakuwa na bunduki, hawakuwa na masilaha sana sana. Kwa hata nyumba ya Bravo wakati waliingia kwa Bravo, mliona Bravo alikuwa na bunduki moja. Sikuona mshale, sikuona nini, sikuona nyundo. So hao walikuwa wanajua wako protected na vitu za mizimu, mizimu zimewa protect, so they were not worried. Na wakienda kule, kina Dave wakienda kule, hata walijua wanaenda kushindwa. That's why unaona Bravo alikuwa anajibrag anasema, hmm? Apostle, mtu wa kuomba nguo, mtu wa kuomba suti, atafanya nini? Mtu wa kuombaomba. Walijua, walijiaminia, wakajiaminia, wakajua they are going to win. Hakuna kitu Senior Dave team wanakuja kufanya. So Bravo alishangaa kitu ya kwanza, na kushangaa alishangaa ni Bravo kupata kina nani? Kina Elvis. Alafu sasa kuna babu. Mnajua, mnadhani babu ni mjinga? Huyo mzee bado hajamalizana naye. Huyo mzee kama ni mwingine pia inafaa atafutwe babake, anko yake Champe. Juu asipotafutwa pia atakuja kuvuruga tena nani? Champe. Atakujia Champe. Na mnajua akikujia Champe, Champe naye akili ikienda na kujianga nani? Dave. Champe naye aliamua hawezi kufa peke yake. Hiyo naye it's like alisurrender upande wa nguvu za giza. Akiingizwa mahali pia naye anatafutanga Dave. Hiyo naye ni kitu kama iko. Juu mkiangalia mtu mwenye anaweza jua kwenye babu wako ni Bravo, so inafaa kuwa amerudi sawa, alafu aoneshane. So hizi vitu zote guys, wacha niseme hivi, wameamua kuvifanya behind the camera, yani wanafanya hao watu wasijue ni nini inaendelea. So hata wakianza kushoot zile video watashoot, mtaona watakuwa walisha shoot na walishoot jana, zingine wameshoot leo, but watapost. Wakipost mjue kuna mission iko accomplished. Isifike mahali guys, hata sijui ni nini, nasikia kama hii kakamba kako kwa nguo hapa, mtu asiseme ni dudu na nyuma, kuna kamba iko kwa nguo hapa, nasikia ni kama inanikata. So mtu asikuje kusema ati oh, sijui nini, mbona hawajapost. Watu wako very worried, wanashindwa mbona hawajapost. Hawawezi post, wako na apostle. Jiulize apostle ameamua aje, ama DCI Fred ameamua aje. Unajua Fred kando na hiyo anakuanga tu na wisdom na akili ya kuzaliwa pia. Wakisema hii mission, wakiona danger they are not going to post mpaka mission ikuwa at least imesonga songa. So na mkae mkijua kule waliko si eti ni kuzuri. Hiyo place hawaijui, hao ni wageni huko. Hata mtu akiamua kuwauza anawauza. Yes, mtu akijitokeza anauza hiyo timu anawauza wote. Kwa hawajui wako wapi na kwenye wako hawajaienda huko. So hii mission ni tricky kidogo guys, na si kila kitu utaweka tu kwa kamera. Utadhani umeshinda kumbe umeshindwa, maana umejiexpose. So guys, muwe na siku njema, be blessed. I love you guys.